Ikiwa ni moja album ambayo kwa mwaka 2020 imeendelea kufanya poa sana, ikiendelea kuwa ni moja album ambayo imeingiza mapato makubwa sana kibongo Tanzania. Lakini vile vile naweza nikasema hii ni moja ya sehemu ambayo Harmonize pia amenyakua point nyingi zaidi za kuonyesha kwamba jinsi gani yeye angeweza kuwa ni msanii ambaye angefanya bora zaidi akiwa peke yake. Hapa nazungumzia baada ya yeye kuondoka kupitia record label yake ya zamani ya WCB na kuanza kujitegemea na kuwa na issue nzima record label yake mwenyewe ambaye anafahamika kama Konde Boy. So far baada launch nzima ya album yake Afro East Album ambayo ina takriban ngoma 18 kuonekana kuwa kali na jambo zima kukamilishika usiku wa tarehe 14. Harmonize alikiri kabisa kwamba itakuwa na swala zima la promotion ya ngoma zake hizo zote 18. Hapa nazungumzia Afro East 2 ambayo huenda kwa 2020 ingezunguka mikoa mbalimbali. So far siku hiyo ambayo ilitajwa na management yake ni kwamba ingekuwa ingeanza rasmi kabisa siku ya mwezi huu ambayo ingeweza kufanyika Jumapili yote kuanzia mwezi huu, unazungumzia mwezi wa tatu. So lazima ambalo limejikumba taifa la Tanzania, ama nasema swala ambalo limelikumba dunia nzima sasa hivi ndio imekuwa ni kipingamizi kikubwa zaidi ya swala zima la Afro East Album Tour ambayo Harmonize alipanga pamoja na management yake nzima ongeza kuifanya kuanzia sasa hivi ambapo album iliweza kutoka paka pale ambapo album ingepata kufahamika sehemu nyingi zaidi Tanzania, lakini vile na nje ya Tanzania. So janga ambalo limeendelea kulikuta mataifa mbalimbali, tukizungumzia tatizo la coronavirus, imeendelea kuwa ni tatizo kubwa sana kwenye show za wasanii mbalimbali, limeendelea kuwa ni tatizo kubwa sana kwenye majukwaa mbalimbali. Kwa so far wasanii wengi sana ambao waliamua kufanya mbanga zao za shows mbalimbali maeneo siku za karibuni, imeamua tu kubidi ku slow down, alafu kila kitu kiendelee kuwa under control. So Harmonize ameamua kuto kutulia kabisa na kuendelea kuwa serious zaidi na swala lake zima la muziki ama Afro East Album, ikiwa ni moja ya album ambayo imeendelea kufanya poa sana kwenye Audiomack na album ambayo imekuwa ikionekana kupokelewa vizuri zaidi tangia siku ambayo ilifanyia uzinduzi mpaka leo hii, ambapo bado Harmonize ameendelea kuongoza zaidi kuwa mmoja wa wasanii ambao albamu yake imeendelea kuwa best stream kupitia mitandao ya kijamii. So Harmonize aliamua kuongea na waandishi wa habari na kuweka clear kila kitu ambacho huenda watu walikuwa na kihofia juu ya Afro East Album. Wengi walihofia zaidi huenda Afro East Album ikawa inapotea kabisa kwa sababu imekosa tour ya promotion. Harmonize aliweka wazi na kusema kwamba alipofanya uzinduzi wake ilikuwa ni watu wachache sana na ni watu ambao ni maalum. Kwa hiyo so far alihitaji kupata siku maalum ambayo pia Watanzania na watu mbalimbali ambao wangeweza kufika kwa wingi na mwisho siku kuweza kuburudika naye kwenye uzinduzi mzima wa Afro East Album, ambayo hii pia ingeshika nafasi nyingine kama kufanya promotion ya ngoma zake kupitia Afro East Album. Harmonize ambaye kupitia album yake hiyo Afro East Album yenye takriban ngoma 18, zikiwa kuna ngoma ambazo amefanya kushirikiana na wasanii wakali mbalimbali nje kabisa barani Afrika, lakini vile wengine akiwa nje ya Bongo Tanzania, na wengi zaidi wakionekana kuwa ni wasanii ambao wamekuwa ni wakali zaidi. Nikizungumzia kina Yemialade, kina Burna Boy, kina Morgan Heritage, hao ni wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa zaidi. So Harmonize aliweka wazi kwenye mitandao ya kijamii akiwa na waandishi wa habari na kusema kwamba swala zima la Afro East Album Tour bado iko, lakini mwisho siku kwa sababu ya matatizo imebidi isogezwe mbele kidogo na itafanyika mwezi wa 6 mwaka huu 2020. So hii itakuwa ni kama miezi mitatu hivi ama miezi miwili ambayo inafuatia baada ya matatizo kusettle, akiamini kabisa huenda tatizo hili la corona likawa tayari kabisa limeweza kuisha. So Harmonize alikiri na kusema kwamba Afro East Album bado itaendelea kupiga show mbalimbali, lakini hii itakuwa ni baada kila kitu kukaa poa na hatimaye mwezi wa 6 kila kitu kitaendelea kuwa fine zaidi. So hizi zitakuwa ni shows ambazo zitakuja kufanyika Bongo Tanzania na sehemu mbalimbali ambazo huenda zitakuwa zinahitaji kufikiwa na swala zima la Afro East Album. Maana tukizungumzia Harmonize hivi sio tu msanii wa Bongo Tanzania, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao ameendelea kufanya muziki na kutambulika zaidi kimataifa. Na hii imeendelea kuwa ni kimataifa kwa sababu tayari kwenye ngoma zake amekuwa na ngoma kadhaa ambazo amezifanya kuwa ni ya kimataifa zaidi kwa collab kala ambazo ameziingizia, lakini vile vile kuwa ni msanii ambaye alisimama vizuri sana kwenye kazi yake nzima ya kimuziki. So kama nilivyoeleza awali kabisa, kupitia Afro East Album imekuwa na wasanii mbalimbali, wengine kutokea Tanzania, lakini vile vile wengine kutokea nje ya Tanzania. Harmonize alikiri pia ni kwamba swala zima la Afro East Album Tour ambayo ilibidi aifanye mbele ya watu mbalimbali na kukiri kwamba itafanyika mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Alipanga kabisa basi wasanii wote ambao waliweza kusikika kupitia Afro East Album ambayo ilifanya poa sana siku tarehe 14 mwezi wa 3 kwa mara ya kwanza kabisa ilivyoweza kuzinduliwa. So wasanii Burna Boy, Morgan Heritage, Yemialade, Phyno, Skales, Mr Eazi na Khaligraph Jones Wote wataweza kufika Bongo, siku ambayo Afro East Album kwa mara ya kwanza kabisa itapata nafasi ya kupigwa live mbele ya mashabiki zake. So Harmonize alikiri kabisa na kusema kwamba ameamua kufanya kitu kikubwa zaidi, na alipozungumzia swala zima la mapinduzi ya kimziki ama mapinduzi kabisa ya game la Bongo Flava, alimaanisha swala zima la kama hili. So isingekuwa swala zima la matatizo ya corona, huenda mwaka 2020 ungekuwa ni mwaka bora sana kwa msanii Harmonize, kwa sababu show zake zimeendelea kuonekana kuwa ni nyingi sana. Ngoma zake kupitia Afro East Album zimekuwa ni ngoma ambazo zimekubalika zaidi, na bado ameendelea kuwa ni mtu ambaye anaendelea kupata more millions of views kupitia YouTube channel yake, ikiwa ngoma zake zimekuwa ni miongoni mwa ngoma ambazo zimekuwa zikihitajika na watu wengi sana. So ngoma zina siku chache, lakini ngoma hizo hizo ambazo zimeendelea kutrend zaidi zimemsababisha Harmonize kuendelea kutikisa zaidi mziki wa Bongo Tanzania. Ikiwa tayari kuna wasanii mbalimbali kutokea Tanzania ambao walishawahi kujaribu kufanya swala zima la album. Hapa nazungumzia wengine walifanya EP ambayo ni short album, wengine wakafanikisha kabisa swala la album. Nikija kwa wasanii ambao tayari walishawahi kufanya album, Diamond Platnumz miongoni mwa wasanii hao, alikuwepo Chege na Vikenzo walifanya swala zima kama hili. Lakini nikizungumzia mafanikio pekee ambayo mtu aliweza kuyapata kupitia swala zima la album, basi ni msanii Diamond Platnumz, na hii ilikuwa kupitia album yake ambayo inakwenda kwa jina ya A Boy From Tandale. Album hii ambayo ilikuwa na takriban ngoma kadhaa, na ngoma hizo ambazo Diamond alikuwa nao zilikuwa pia na ngoma mbalimbali za kimataifa, ikiwemo ile ngoma ya African Beauty ambayo ilikuwa ni ngoma ambayo kali kabisa akishirikiana na Omari, na ngoma hii pia ilikuwa ni kama ngoma ambayo ilitambulisha vizuri sana album hiyo ya Boy From Tandale. So far album hiyo ina miaka takriban 3, ikiwa uzinduzi wake ulifanyika nchini Kenya na kuonekana ni moja ya album ambayo iliweza kuwa launch vizuri zaidi. Harmonize bado siku tarehe 14 kuonekana kwamba yeye pia aliamua kufanya kitu cha kitofauti zaidi, ama kitu ambacho huenda kilikuwa kinaendana na kile ambacho Diamond alikifanya yeye pia alipokuja kuzindua swala zima la album yake ya Boy From Tandale. So far mafanikio ya Boy From Tandale na mafanikio ya Afro East album yameendelea kuonekana huenda yakawa ni mafanikio ambayo yanajingana zaidi, ama ni mafanikio ambayo huenda Diamond Platnumz akapoteza kabisa point kubwa sana za kiheshima kupitia album yake hiyo ya Boy From Tandale. So kwa miaka 3 Diamond Platnumz kupitia Audio Mack walivyotoa alikuwa bado na milioni 5.04. Ukikija kwa msanii Diamond Harmonize ambaye yeye kwa takriban siku 3 tu baada ya kudondosha album yake hiyo kupitia Audio Mack tayari imefikisha 1.7 million. So unaona kabisa hii ni bonge moja la challenge ambalo mwisho siku linaonekana kuja kwa spidi kubwa sana, huku ikiendelea kuonekana kwamba Harmonize ameamua kuwa serious sana kwenye mziki wake na mziki wake pia umekuwa ukikimbia zaidi. So huu ni moja ya ushindani mkubwa sana. Most popular ambaye ni A Boy From Tandale ambaye mpaka sasa hivi imekuwa na milioni 5 tu, lakini ukija kuangalia Harmonize ndani ya siku 3 tu imekuwa tayari na milioni 1.7. So huenda Harmonize kwa spidi hii hii ambayo akiwa anaendelea nayo akafika nafasi ambayo Diamond amefika kwa miaka 3, huku yeye Harmonize akawa amefika kwa takriban mwaka mmoja tu. Hii ni bonge moja ya challenge ambayo Diamond ametumia. Huenda Harmonize amekuwa ni mtu ambaye alileta vionjo vya kitofauti zaidi kupitia album yake hiyo ya Afro East album, kama alivyoeleza mwenyewe na kusema kwamba yeye aliamua kuja kuleta tofauti ya mziki. Yaani haijalishi kwamba mziki ulikuwepo Bongo Tanzania labda ni mziki ambao ufanye poa, lakini aliamini zaidi kwamba mziki ambao angeweza kuleta yeye basi ungekuwa ni mziki ambao ungekuwa na mashiko mengi sana. So hii ni moja album ambayo imeendelea kushika kila kona. Yaani kila sehemu ambayo naendelea kuizungumzia, basi Afro East album ni moja album ambayo imeendelea kufanya poa zaidi. Lakini vile vile kwenye zile list ya top 5 ambazo zimekuwa most streamed, nazungumzia zile album ambazo zimekuwa zikitazamwa zaidi kupitia Tanzania, lakini vile vile na nje ya Tanzania. Hapa album ya Harmonize imeingia kwenye nafasi ya 5 kupitia jina hilo hilo la Afro East album. So Harmonize bado ameendelea kuonekana kuwa kwenye bonge moja la nafasi. Kupitia ukurasa wake Instagram, Harmonize aliweza kupost na kuonyesha jinsi gani mafanikio ya Afro East album yameendelea kuwa ni makubwa zaidi. Haijalishi changamoto ambazo zimetokea, ikiwa ni moja album ambayo imefanya poa sana, lakini imekosa media tour kwa muda husika, lakini bado imekuwa ni album ambayo imekubalika zaidi. Alipost na kuandika wow wow worldwide shit, yani wow, hapo kaandika ni kitu cha kimataifa zaidi. Anazungumzia Afro East album yenye takriban ngoma 18. Utofauti mkubwa zaidi ambao Harmonize ameonyesha kupitia Afro East album ni roho ambayo aliyotumia, lakini vile vile naweza nikasema kuingiza list ya wasanii wengi sana wakali kupitia album yake. Ile imekuwa ni swala ambalo wasanii wengi sana wamekuwa wakilishindwa. Ukizingatia hata album ya Boy From Tandale ilikuwa naweza nikasema ina La msanii mmoja tu wa kimataifa, lakini mwisho wa siku ukiangalia wasanii wengi ambao Diamond Platnumz alihusika nao kufanya na ngoma walikuwa ni wasanii kutokea hapa Bongo Tanzania, ama wasanii ambao yeye aliamua kufanya nao ambao walikuwa sio kubwa zaidi. Lakini Harmonize ameamua kuingia na majina ambayo yamekuwa most trending kupitia mitandao ya kijamii, ama ni wasanii ambao wamekuwa sasa hivi wako current trending zaidi kupitia mziki. So far Yemialade ni mmoja wa wanawake ambao amekuwa akikubalika zaidi kwenye mziki. Burna Boy ni mtu ambaye sasa hivi ameendelea kuteka mziki mkubwa sana Nigeria, lakini vile mziki wa Afrika sasa hivi ni kama ni mziki wake. Morgan Heritage ikiwa ni moja ya kundi ambalo limekuwa likifanya poa sana kupitia barani Afrika. So far ndio maana nasema mafanikio ya Afro East Album yamekuwa kiambatana vile vile na wasanii mbalimbali ambao kwa pamoja aliweza kuhusika na kutengeneza swala zima la Afro East Album. So unaweza kudondosha comment yako hapa. Yaani Harmonize swala zima la media tour yake ya kutambulisha Afro East Album imeweza kusogezwa mbele kwa sababu ya matatizo ambayo yametokea. Kiwa tayari tumeona mkono wa serikali umeongelea swala zima la show zote, matamasha kimziki yote kusimamishwa kwa sababu tayari tunafahamu corona imeingia Bongo Tanzania na imekuwa na hatari kubwa sana. Lakini bado Afro East Album imeendelea kukimbiza kinoma sana. Na mwisho wa siku inaonekana huenda Afro East Album ikafikia kwenye ile nafasi ambayo Diamond alifikia kwa takriban miaka 3, lakini mwisho siku Afro East Album ni moja album ambayo inaonekana kukimbia zaidi, huenda kwa mwaka mmoja tu ikawa ni album ambayo imefikia ile level ambayo Diamond aliweka kwa hapa Bongo Tanzania. So endelea kukacha nasi kupitia Planta Media, alafu kila kitu kitaendelea kuwa under control kwa sababu ukisubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, basi kila kitu kinakuwa live kabisa kupitia YouTube channel yako.